Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa FM Lindi FM, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi naitwa Mwinjilisti Donatus Jacob Mahenge. Kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu, matendo yako ni makuu, rehema zako ni za daima, pendo wako wapita fahamu na akili zetu. Na waleta hawa watazamaji wote kwako, e Bwana, kwa jina lake Yesu Kristo, na waleta kwako, waguse leo, sema nao leo, wabariki sasa, wainue e Bwana. Wengi wao ni wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali. Bwana kawainue, Bwana kawape kusikia neno hili na kuliamini neno lako. Wako wahitaji wa rohoni, roho zao zimekuwa tupu, roho zao zimekuwa na unyonge, zimekuwa na udhaifu. E Mungu, kutana nao, wabariki wote, na wengi wao e Bwana wanalijua jina lako na kukujua na kukuamini wewe. Hao nao usiwaache, wabariki nao wote, na waleta kwako e Mungu, kwa rehema na fadhili, kwa nguvu na uweza wako, kwa upendo wako mkuu, na ulitukuze jina la mwanao Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndugu mpendwa tazamaji, tumekutana tena katika kipindi hiki ukipendacho kiitwacho Kimbilia kwa Yesu. Kama kinavyosema Kimbilia kwa Yesu, mimi ni shahidi, nimeona wengi wakikimbilia kwa Yesu alafu wanapata majibu yao. Na hata wakati huu Bwana Yesu ana majibu kwa ajili yako. Majibu utayapata kwa njia ya kuamini tu. Hakuna sadaka utakayotoa, hakuna fedha utakayotoa, hakuna chochote utakachotoa. Anahitaji imani yako peke yake. Mwisho wa mahubiri haya nitafanya maombi kwa ajili ya wote wanaohitaji kumgeukia Yesu na kupa maisha yao. Na la pili, nitaomba juu ya wenye shida mbalimbali na magonjwa, wakaliamini neno na wakafuata kama vile nifundishavyo, kama Biblia inavyosema. Wamepokea baraka nyingi, wamepokea wokovu, wamepokea uponyaji. Hakuna lisiwezekana kwake. Hivyo ndugu mtazamaji, nenda pamoja nami, fuatana pamoja nami sasa leo. Ujumbe wa leo unafuatana na ujumbe uliokwisha kupita. Kichwa chake kinasema wahitaji waliosahauliwa na kupuuzwa na watu. Na hii ni sehemu ya pili. Katika Biblia imeandika na kuleta watu wengi ambao walikuwa wamesahauliwa na watu na kupuuzwa na watu. Imewaandika ni wengi, imewaeleza.
hapa chungu nzima. Leo namleta mmoja. Kipindi kilichopita nimleta mmoja, na leo pia namleta mmoja. Huyo mmoja anaitwa Zakayo, mtoza ushuru Zakayo. Huyu ni mtu aliyepuuzwa na ni mtu aliyesahauliwa na watu, lakini Bwana Yesu hakumpuuza. Bwana Yesu hakumsahau. Leo ni zamu yako ndugu yangu msikilizaji wa Lindi FM na mtazamaji wa Sibuka TV, ni zamu yako na wewe, kwamba neno linasema hajakusahau wewe, hajakupuuza wewe Bwana Yesu. Tunasoma katika kitabu kile cha Luka mlango wa 19 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Ninaanza kusoma. Naye Yesu alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa mwisho, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hayo ndiyo maneno ambayo nakuletea leo. Nakuletea leo. Huu ni ujumbe mzuri sana, ni mzuri mno na una thamani mno. Kama vitu vya thamani, neno la Mungu linapita vitu vya thamani unavyovijua. Kama unaelewa kitu kwamba kiko kitu cha thamani, kitu fulani, hakiwezi kulifikia neno la Mungu. Neno la Mungu ladumu milele na milele, li hai, ni la thamani. Sasa nataka katika ujumbe huu tuangalie sasa Katika utangulizi wake, maneno ya ajabu sana. Katika utangulizi wake, sikiliza mtazamaji, maana ya jina Zakayo ni mtu wa thamani. Maana ya jina Zakayo ni mtu wa thamani. Na wewe ndugu mtazamaji, wewe ni mtu wa thamani. Uthamani wake utakwenda kuona ninavyo hubiri ndani ya ujumbe huu, ndio utajua wewe ni wa thamani. Jambo la pili, Zakayo ni nani? Zakayo alikuwa mtoza ushuru, naye alikuwa mfupi wa kimo. Katika kimo chake na hali yake alikuwa mfupi. Kwa sababu hiyo, alipojua sasa Yesu anapita pale, Biblia inatuambia alitangulia mbele. Kati Yesu anapita na watu wamemzunguka ni wengi, yeye akatangulia mbele mbio, akapanda juu ya mti unaitwa mkuyu. No. Kapanda juu ya mkuyu. Neno linatuambia hivi, kwa nini alipanda juu ya mkuyu? Alipanda juu ya mkuyu ili amuone Bwana Yesu wakati anapita barabarani. Ina maana ule mkuyu haukuwa mbali na njia ile, ulikuwa karibu na njia ile. Na wakati Yesu anapita, Zakayo akawa juu ya mkuyu na anatazama hivi kwa chini ili amuone vizuri. Naona. Sasa sikiliza kinachofuata. Naye Bwana Yesu aliamua kwenda nyumbani kwake Zakayo kwa sababu Zakayo aligundua ukweli kuhusu Bwana Yesu kuwa ndiye Mwokozi na Masihi aliyetabiriwa na manabii. Yaani Zakayo aligundua kwamba Yesu Kristo ni Masihi, Yesu Kristo ni Mwokozi. Na Zakayo aligundua kwamba Yesu Kristo anaweza kumbadilisha maisha yake. Alijua Yesu Kristo, aligundua kwamba Yesu Kristo ana uwezo wa kubadilisha mtu maisha yake na kusamehe dhambi zake. Na alijua kwamba huyu Yesu Kristo, aligundua kwamba Yesu Kristo pia ndiye mponyaji. Na ndiyo maana Bwana Yesu aliamua mwenyewe aende nyumbani kwa Zakayo, akashinde nyumbani mwake. Alikuwa haendi kupoteza muda, alikuwa haendi kula chakula pale, alikuwa haendi kunywa maji, alikuwa haendi kutazama nyumba ya Zakayo. Kilichomfanya Yesu aamue kwenda nyumbani kwa Zakayo, alijua Zakayo amegundua, ameelewa. Na kwa sababu Zakayo aligundua, alielewa, ndio maana anatafuta siku zote amuone Yesu kwa karibu, amuone Yesu kwa karibu, ana kwa ana, face to face, kwa sababu amegundua. Kwa hiyo akawa na kiu amkaribie Yesu, akawa na kiu amuone Yesu.
Lakini alishagundua. Tunasoma mstari wa 8. Hii inathibitisha kabisa. Biblia inatuambia hivi, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu na wapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia. Hii sio jambo la kawaida. Mtu ambaye ametafuta mali miaka yote, alafu anasimama nasema, kwa neno lako wewe, kwa maagizo na mahubiri yako, na kwa vile mimi najua utanisamehe dhambi zangu, utanibadilisha maisha yangu, sasa ninasema nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemuibia mtu mali yake kwa hila, namrudishia. Ndivyo alivyokuwa Zakayo. Kwa hiyo Zakayo, kwa sababu aligundua Yesu Kristo ni nani, tunaona anavyosema hapa, anavyokiri kwa kinywa chake na kuamini kwa moyo wake. Sikiliza, Zakayo katika maamuzi hayo amekaa na Yesu nyumbani mwake, amesikia mahubiri yake, amesikia ujumbe wake, amepokea maneno ya Bwana Yesu. Lakini watu, Biblia inatuambia ule mstari wa 7, huyu Zakayo pamoja na upinzani aliokuwa amekutana nao pale pale mbele ya Yesu na mbele ya nyumba yake, Zakayo akawa imara sana pamoja na upinzani uliokutana nao. Ni kwa sababu aligundua Yesu ni Masihi, aligundua Yesu ni Mwokozi, aligundua Yesu ni mwana wa Mungu, aligundua Yesu ni mponyaji, aligundua Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, aligundua Yesu ni Mungu. Ndiyo maana akashinda upinzani ule, akashinda yale mambo ya kupuuzwa. Alipokuwa anapuuzwa, angalia ujumbe unavyotiririka, ninavyokuambia na kukufundisha na kukuhubiri leo. Angalia kifuatacho ninachokuambia sasa. Hebu nataka ujue kwa nini nakuhubiri ujumbe huu unaohusu Zakayo, mtu aliyepuuzwa, mtu aliyesahauliwa na watu. Ufahamu kabisa kusudi la mahubiri haya. Kwa nini nakuletea ujumbe huu? La kwanza, Bwana Yesu hazuiliwi na ukubwa wa matatizo yako kiasi ashindwe kutatua matatizo yako. Kinachoweza kumzuia Bwana Yesu asitatue matatizo yako ni pale unapokuwa umeshindwa kumwamini, ni pale unapokuwa na mashaka. Yaani kutokuamini kwako kuna kuwa kizuizi cha Bwana Yesu asitatue matatizo yako. Ndugu yangu mtazamaji, Yesu angalii ukubwa wa matatizo yako au uhitaji wako. Hiyo haimshitui, hiyo haimzuii. Ndio kwanza inampa nafasi, privilege, inampa nafasi yeye kushughulikia hayo. Kama mtamwamini, akiona unamtilia mashaka, unatazama mazingira, unatazama shida zako, unatazama uhitaji wako, Bwana Yesu anakuacha. Leo ukitaka Bwana Yesu asikuache, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM, katika jina la Yesu Kristo, Sikia ujumbe huu. Tusome Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hii ni Injili iletayo uzima tele. Hili ni neno la Bwana liletalo baraka kwa wote. Sikiliza Zaburi ya 27 mstari wa kwanza tunasoma mpaka mstari wa 4. Daudi anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Daudi anasema kwa sababu Bwana ni nuru yangu, sina haja kuogopa chochote. Maana yake ni mtu mwenye imani isiyomzuia Mungu asiwe pamoja naye, ila inayosababisha Mungu awe pamoja naye. Amini neno hili kwamba Mungu awe nuru yako. Akiwa nuru yako, giza halipo, mwovu shetani hayupo. Lazima ashindwe na aibike na akimbie. Unajua, mtu aliyeokoka hakimbizwi na shetani, ila yeye anamkimbiza shetani na majeshi yake. Leo kwa jina la Yesu, nikimaliza mahubiri haya, nitamfukuza shetani aitwaye magonjwa, aitwaye dhambi, aitwaye rushwa, aitwaye hofu, aitwaye mashaka, aitwaye kwa majina mengi. Nitamfukuza kwa jina la Yesu, kufuatana na imani yako mwenyewe. Daudi anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Unajua, Mungu alijifunua kwa Daudi ndani ya moyo wake Daudi, na ndipo Daudi alipobadilishwa maisha, na ndipo Daudi alipokea uzima wa milele, na ndipo Daudi alipokuwa amejaa neema ya Mungu, na ndipo Daudi alipojaa imani. Anasema Bwana ni ngome yangu kutoka ndani. Mstari wa pili anasema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka, walijikwaa wataanguka. Amini mahubiri nayokuhubiri, maadui zako watajikwaa wataanguka. Watajikwaa wapi? Watajikwaa kwenye dini yako? No. Watajikwaa kwenye fedha yako? No. Watajikwaa kwenye maarifa yako? No. Yesu Kristo akiwa pamoja nawe, maadui zako watajikwaa kwake, watashituka, wanaanguka na kupotelea mbali. Itabaki ni historia kwamba nilikuwa na adui alinitesa, anaitwa Shetani. Sasa siku ile nilipomwamini Yesu na kumpa maisha yangu na kusalenda kwake, hapo ndipo maadui zangu walipojikwaa wakaanguka, na wakaanguka jumla. Sikiliza mstari wa 3, Biblia inatuambia hivi: jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini, nitatumaini. Unafikiri Daudi alikuwa peke yake? Hapana, Daudi hakuwa peke yake, alikuwa na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ninajua mtu unayemwamini, ninajua una kitu unachokiamini, lakini kimeprove failure, kimekwambia mbinguni hufiki, kimemkwambia wewe hakiwezi kukusaidia. Kwa nini ushikilie yule asiyekusaidia? Kwa nini usimame na kushikilia Kile kisichoweza kukusaidia. Daudi anasema mstari wa 3, Daudi alipozungukwa na matatizo ndipo alimwamini Mungu na kusema, lakini sitaogopa, lakini sitaogopa. Neno la Mungu linasema wasioamini wenye hofu hukimbia hata hawajakimbizwa, hata upepo ukivuma wanakimbia. Wewe mtazamaji, umehama nyumba ngapi kwa sababu ya kulogwa, kwa sababu ya kukabwa usiku? Umehama nyumba ngapi? Unasema mkono wa mtu, mkono wa mtu, sababu huna Yesu. Daudi anasema sitaogopa, sitaogopa. Wako watu wasiogopa. Niko mimi mwinjilisti Mahenge nisiyeogopa wachawi, nisiyeogopa dhambi, ninayeshinda dhambi, nisiyeogopa kifo, nisiyeogopa mateso, nisiyeogopa matisho ya namna yoyote, kwa sababu nina Yesu Kristo aliye hai, anasema nami moyoni. Haleluya! Sikiliza mpendwa, mstari wa 4 neno la Mungu linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hey, hey. Maneno mazuri ya ajabu. Daudi anaonyesha raha aliyokuwa nayo moyoni. Hakuwa na majonzi, hakuwa na huzuni, hakuwa na mizigo, hakuwa na tabu. Alijaa baraka, alijaa furaha, alijaa ushindi mtupu, ushindi mtupu. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili, nalo ndilo hili, nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni wapi? Tunaweza kusema nyumbani mwa Bwana ni ndani ya neno lake. Humu ndio nyumbani mwake, wala sio kwenye dini na dhehebu lako. Huko kumejaa mashaka na hofu, huko kumejaa kilio na maombolezo na vifo na kukata tamaa na kupotea jumla. Lakini nyumbani mwa Bwana ni neno lake takatifu. Hii ndiyo nyumba yake Bwana. Kwenye neno lake utamuona Mungu. Na anasema nitafakari uzuri wake, nitafakari uzuri wake. Uzuri wa Bwana utauona, kisha utashangaa, hivi mimi nimepoteza maisha yangu, nimechelewa wapi? Kumbe kuna uzuri kupita navyojua. Kumbe kuna uzuri kupita dini yangu. Kumbe kuna uzuri kupita chochote nachokijua. Kumbe kuna uzuri kuliko nabii na mtume fulani. Huu ni uzuri wa Bwana Yesu, uzuri wa Bwana Yesu. Na kushauri kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Mstari wa 4, mngoje Bwana Yesu kwa subira na ushujaa. Daudi alikuwa akimngoja Bwana kwa subira na uvumilivu na ushujaa. Ndio maana nasema nikae nyumbani mwa Bwana, nitazame uzuri wake, nitafakari hekaluni mwake, nitafakari hekaluni mwake. Watu wengi wanatafakari kuvunja nyumba za watu, wanatafakari namna kuiba na kunyang'anya serikalini, wanatazama namna, wanatafakari namna ya kuua wasikamatwe, wanatafakari namna ya kufanya maovu kwa ufundi na ustadi. Hili ni neno la Bwana nakuambia. Hii ni injili ya Bwana iliyo hai na kueleza.
Hili ni neno lililo hai, sio akili mnemba. Watu leo dunia hii wametekwa na akili mnemba. Wanafikiri kwamba majibu ya maisha yao na matatizo yao yatatoka kwenye akili mnemba. Majibu sahihi na majibu ya kweli yanatoka kwenye injili iliyo safi, injili iliyo safi, injili iliyo hai inayomnena Yesu Kristo ni mwana wa Mungu bila kupunguza, inayomnena Yesu Kristo ni Mwokozi bila kupunguza. Haisemi mtaokoka baada ya kufa, inasema mnaokoka leo ndani ya dunia hii. Naam, majibu yako ndani ya Mwokozi, ndani ya injili ya kweli iletayo matumaini na ushindi. Sikiliza kinachofuata, nikwambie habari njema za Yesu. Sasa naenda kwenye ujumbe wenyewe, kwenye ujumbe wenyewe. Hapo ndipo penye uhondo, hapo ndipo penye uzima, hapo ndipo penye ushindi. Fuatana nami leo, sikiliza neno. Ujumbe unatoka katika mstari wa 5 na wa 6. Katika mstari wa 5 na wa 6 nataka nikusomee. Biblia inatuambia hivi: na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu aliko Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 6, Zakayo akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Katika mstari wa 5 na wa 6, katika mstari hii tunamuona Bwana Yesu alifanya urafiki na mtu aliyetengwa na watu, anayenyanyapaliwa na watu. Sio anatengwa, sio alitengwa na watu tu, sio alinyanyapaliwa na watu tu, lakini sikiliza watu walivyokuwa wanamtendea Zakayo. Sikiliza kifuatacho. Na sio kukataliwa tu, pia Zakayo alikuwa haaminiwi na watu na jamii. Pia alikuwa amepuuzwa na watu, alikuwa amesahauliwa na watu. Watu wamekusahau wewe, wamekuuguza muda mrefu kwa magonjwa. Huu ni mwaka wa 3, huu ni mwaka wa 10, huu ni mwaka wa 15 na kuendelea. Huu ni mwaka wa 2, wameshakuchoka, wanasema takufa lini? Wameshakuchoka. Watu hawakuamini kwa sababu we ni mwizi wa wanawake wa watu, wa wake za watu, ni mharibifu wa ndoa za watu. Ukishtakiwa unahonga, unanunua haki, lakini Bwana anakujua. Zakayo alikuwa haaminiwi na jamii inayomzunguka, na wewe huaminiwi na wazazi wako kwa sababu ulipelekwa shule umerudi una mimba, ulipelekwa shule umevuta madawa ya kulevya, umeharibika, umeharibika tabia yako, ijapo dini unayo na kanisani unafika na kuabudu na abudu, lakini bado wanadamu hawakuamini, bado hueleweki. Kwa hiyo Yesu tunaona akafanya urafiki na mtu aliyepuuzwa. Ndiye anamwambia imenipasa kushinda nyumbani mwako leo. Na Zakayo aliposikia maneno yale alifurahi moyoni mwake, akashangilia moyoni mwake, akasema leo ni leo, huyu niliyemgundua kwamba ni Masihi, kwamba ni Mwokozi, kwamba ni Bwana, yeye amenikubali. Oh, haleluya, amenikubali.
Biblia inasema akamkaribisha kwa furaha. Sasa sikiliza, wale ambao walikuwa wamempuuza Zakayo, wamemsahau Zakayo, hawamwamini Zakayo, lakini Yesu hakumpuuza. Yesu alijua kwamba Zakayo amegundua Yesu ni nani. Sikia mstari wa 7, wale ambao sasa wamempuuza, hawamwamini. Sikia wanavyosema, hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi huyu. Huyu Yesu angekuwa nabii angejua. Huyu Yesu yukoje? Yesu ameingia kukaa kwa mtu ambaye hatumwamini, mtu ambaye ni mtoza ushuru. Anatoza zaidi ya sheria ya serikali ya Kirumi, anapokea rushwa, anapokea hongo, anatuonea. Ameingia kukaa kwake, ana maana gani? Huyu ikoje? Kwa hiyo sasa tunasoma walinung'unika. Sikiliza, Bwana Yesu alijua Zakayo ana moyo wa toba. Mstari wa 8, Yesu alijua Zakayo na moyo wa toba, taka kutubu dhambi zake na uovu wake. Mstari wa 8 tunasoma, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Hii ndio toba ya Zakayo. Hii ndio toba ya Zakayo. Hii ndio toba yake. Unajua toba ya kweli inabadilisha maisha ya mtu. Toba ya kweli inabadilisha maisha ya mtu na mwelekeo wake. Imani ya kweli, toba ya kweli inabadilisha maisha ya mtu. Zakayo alibadilishwa na Yesu. Ndio maana nasema mali haiwezi kunisaidia. Hata nimeiba na kunyang'anya, nimezulumu, nimeisha maisha machafu, sasa ninajutia. Na Bwana Yesu akasamehe Zakayo dhambi zake, kisha akamwokoa yeye na watu wa nyumbani mwake, kwa sababu Zakayo ana toba. Wanong'onekaji hawana toba, walalamikaji hawana toba, waliompuuza, waliomdharau, waliomsahau, wasiomwamini hawana toba. Hata magonjwa yao na shida zao ataziondoa. Najua Yesu akiingia moyoni mwako, ukamkaribisha moyoni mwako, Yesu akaingia, yeye ni nuru. Kwa sababu ni nuru, magonjwa hayawezi kukaa kwako. Pepo ambao Yesu Kristo hapendi kuwaona wala kuwasikia, lazima watoke, kwa sababu Yesu ameingia. Yesu hapendi kumwona shetani wala hapendi kumsikia shetani. Na Yesu kimpa maisha yako, anamaliza kila kitu ndani ya afya yako, anamaliza. Unateseka kwa sababu hauna Yesu. Unateseka kwa sababu hauna mshindi. Daudi anasema Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Yesu Kristo ni nuru yangu. Akiingia moyoni mwako, naam, utaona mabadiliko, amani, furaha, uzima, ushindi, matumaini, na njia imefunguka moja kwa moja kwenda mbinguni. Zakayo, sikiliza nikwambie, Zakayo alikuwa tajiri sana, Lakini alikuwa na moyo usio na kitu. Na moyo usio na kitu. Biblia inaniambia hivi, huyu Zakayo alikuwa mtu mkubwa na tajiri. Zakayo alikuwa tajiri, lakini moyo wake ulikuwa hauna kitu, empty, empty, hauna kitu, hauna kitu, hauna Bwana Yesu hata kidogo, hata harufu ya Yesu haimo kwenye moyo wa Zakayo. Lakini Zakayo alipata neema ya kumgundua Yesu ni nani. Alipata neema hiyo. Neema hiyo inakufuata mtazamaji. Neema hiyo inakujia mtazamaji wangu. Jambo la pili, ndiyo maana, sikiliza, ndiyo maana hivi ndivyo ilivyo, ndivyo walivyo mamilionea na matilionea wa leo duniani hapa. Naona mioyo yao haina kitu kabisa, haina Bwana Yesu. Ndio maana wanaiba, ndio maana wananyang'anya. Na tabia ya mali, unapopata 10,000 nakwambia leta 20,000 kaibe. Unapopata milioni 5 nasema hazitoshi, kaibe, kaue. Unapopata trilioni 1 nasema ongeza trilioni ya pili. Unapokuwa bilioni nasema ongeza mabilioni mengine. Hiyo ndio tabia ya mali. Mali zako zimekutenga mbali na Mungu kwa sababu mali zimeuteka moyo wako. Mali zimeukalia moyo wako. Yesu hayumo. Mali haina tatizo. Mwenye tatizo ni wewe, kwa sababu Yesu haujampa moyo wako. Lakini Yesu Kristo akiingia ndani ya moyo wako, hata kama ni trilionea, hata kama ni bilionea, hata kama ni masikini una kitu, inatosha, inatosha. Zakayo akasema kuna faida gani mimi kuwa milionea, kuwa na mali nyingi, na moyo wangu hauna Yesu, moyo wangu hauna Mungu, ninaishi dhambini, ninaishi kwenye uovu, haina faida. Sikiliza jambo la tatu, Zakayo alikuwa tajiri, lakini alikuwa mpweke sana. Zakayo alikuwa tajiri, lakini mpweke, lonely, lonely. Anaishi na mke wake, ni mpweke. Ana hela na magari na akaunti yake inasoma vizuri, lakini ni mpweke kabisa, ni mpweke mno. Kienda Ulaya, watu wa Ulaya, nchi zilizoendelea, hawana umoja, hawana umoja. Watu wanatembea kule barabarani, ni watu wengi, lakini upweke ni mkubwa sana, kwa sababu hakuna ukaribu wala ujirani. Kwa hiyo Zakayo alikuwa tajiri, lakini aliishi maisha ya upweke. Anapanda gari mpweke, yuko gorofani mpweke, anatembea barabarani mpweke, anaiba wake za watu mpweke, anafanya kila kitu mpweke, kila kitu ni mpweke. Kila chokuwa anafanya, moyo wake na maisha yake, alikuwa ni mpweke sana, ni mpweke mno. Na unajua mtu ambaye ni mpweke hana amani kama wewe, hana furaha kama wewe, hana ushindi kama wewe. Akilala usiku, kiamka asubuhi, yuko vile vile, ni mpweke. Zakayo alikuwa hana Bwana Yesu moyoni mwake. Ndivyo walivyo watu wengi, wanaishi maisha ya peke yao, maisha ya peke yao.
Sikiliza nikwambie kinachofuata. Maisha ya peke yao, matokeo yake hawana nafasi kule mbinguni. Wengine anasema tutakuombea alafu taingia mbinguni. Kuwa na Mungu tunaanza leo sasa, maisha haya duniani, sio badala, sio baada ya kufa. Nani amekudanganya? Neno la Mungu alisemi hivyo. Neno la Mungu aliagizi hivyo. Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Pokee Yesu awe pamoja nawe. Kwa hiyo watu wengi wanaishi maisha peke yao, lakini dini wanazo, imani wanazo mbalimbali, madhehebu wanayo kila aina. Wanaishi maisha ya peke yao, kushindwa na uovu, kushindwa na dhambi, kuteswa na ibilisi, kutumikishwa na shetani. Huo ni ushahidi, ndugu yangu mtazamaji, unaosema wewe uko peke yako. Kwa sababu uko peke yako, huna nafasi mbinguni. Baada ya kufa huna nafasi. Sikiliza, Bwana Yesu alimjua Zakayo kuwa hazina zake zimejaa mali, lakini ni mtu mwenye maumivu makubwa sana moyoni mwake, na moyo wake una utupu wa kupita kawaida, una utupu kabisa. Kilichomvuta Bwana Yesu sio mali zake Zakayo. Ikiwa upo unenitazama, ndugu yangu mtazamaji, ungelikuwa na urafiki na Yesu, usingekuwa na urafiki na watenda dhambi. Unaanza kuwapetipeti na kusema tutakuombea utaingia mbinguni, na kuwabariki bariki. Umepotea. Na kuhubiri leo, Yesu anataka watubu hao. Nisikie sasa, nisikie mpendwa, haleluya. Maana Yesu alijua Zakayo hazina zake zimejaa mali, lakini ni mtu mwenye maumivu makubwa na moyo wake ni mtupu kabisa. Sikiliza nikwambie kinachofuata sasa. Sikiliza, Zakayo alikuwa na cheo kikubwa sana kule kazini kwake, lakini alikuwa na moyo usio na cheo cha kuwa mwana wa Mungu, na aliishi kwa kudhulumu watu. Ndivyo walivyo watu wengi sana. Wengi wana dini wanazo, lakini dini hizo hazijabadilisha maisha yao. Sikiliza kinachofuata. Sikiliza nikwambie kinachofuata kabisa. Ili dini hazijawabadilisha ili wajitenge na uovu. Dini zimewapuuza na kuwasahau kabisa. Lakini Bwana Yesu alifanya urafiki na wenye dhambi wanaohitaji kuokoka, wenye toba ya kweli, imani ya kweli iletayo mabadiliko. Mathayo mlango wa 11 na mstari wa 19 nikusomee. Bwana Yesu alifanya na hata leo anafanya urafiki. Sikiliza, anafanya urafiki. Mathayo 11 na ule mstari wa 10 na ule mstari wa 19 tunasoma hivi. Sikiliza, sikiliza ujumbe wangu kwako leo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Yesu alihukumiwa kila siku. Yesu alisahihishwa kila siku. Yesu alitolewa makosa kila siku. Hawakujua Kwamba Yesu alivyosema, mwana wa Adamu alikuja kuokoa, kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa sababu Yesu alikuja kuokoa na kutafuta waliopotea. Ni hao waliopuuzwa, ni hao waliosahauliwa, ni hao wenye dhambi ambao Yesu lazima wakaribie ili watubu dhambi zao. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, sikiliza hapa. Nakwambia hivi, Yesu yuko hapo hapo, anakungoja wewe uamue kwa moyo wako. Je, una moyo wa toba au hauna moyo wa toba? Hakuna mtu anayezaliwa akiwa mwenye haki. Wote tunazaliwa tuna haki. Wote tunazaliwa tunatakiwa kwenda jehanamu. Wote tunazaliwa tunatakiwa kutupa motoni. Na wengine wamekuwa mateka wa elimu za uongo. Unatafuta max kwa matendo yako mwenyewe, kwa kusaidia yatima, kwa kusaidia wagonjwa, kwa kutenda yaliyo mema, ili kwa max hizo ustahili kwenda mbinguni. Unatafuta haki kwa matendo yako mwenyewe, unatafuta haki wewe mwenyewe. Sikiliza ujumbe huu, Zaburi ya 103 na ule mstari wa 3, nasoma hivi. Biblia inatuambia hivi: akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote yote, akuponya magonjwa yako yote, akusamee dhambi zako zote. Bwana Yesu akikusamehe dhambi, hautatenda dhambi tena. Dini ikikusamehe dhambi, kiongozi wa dini akikusamehe dhambi, dhambi utazifanya tu, utaendelea kuishi kwenye dhambi. Lakini Yesu akikusamehe dhambi, hawezi kukusamehe tu, lazima iondoe dhambi ndani yako, aweke utakatifu, aweke ushindi. Lazima kusamehe, na kisha nasema atakuponya magonjwa yako yote yote, atakuponya. Sasa sikiliza, najua ndugu yangu mtazamaji, unaumwa, unaumwa, na nimekuhubiri maneno haya, tayari unaamini, tayari umeamini. Na kwa vile umeamini, sikiliza nikuombee. Naanza na wale wa kuokoka, na baadaye nitakuja na wagonjwa, na baadaye nitakuja na baraka, na mwisho nitakupa namba yangu ya simu. Bwana ni mtenda miujiza. Weka sikio lako usikie, unifuatishe sala hii ya toba. Funika macho yako, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nimesikia neno lako, naamini sasa, nimegundua sasa kwamba wewe ni Mwokozi, naomba niokoe, kwamba wewe unanipenda, hujanipuuza tena, huninyanyapai tena, hujanisahau. Karibu moyoni mwangu, nisafishe Bwana kwa damu ya thamani, nifanye kuwa kiumbe kipya, nibadilishe maisha yangu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Mimi ni mtoto wako tangu leo. Amina. Umeshasamehewa, umeshabadilishwa maisha yako. Na kushauri nenda kanisa la EAGT msaada zaidi, ili uendelee na wokovu, ili uendelee na imani mpya, ili uendelee kufundishwa dumu kwa mtoto wa Mungu siku zote. La pili, kama EAGT haipo, nenda kwenye kanisa la Kipentekoste, linalohubiri kama navyohubiri, linalohubiri kama wahubiri wa Sibuka TV wanavyohubiri, nenda huko huko. Jambo la pili, nataka kuomba juu ya wagonjwa. Bwana Yesu hapendi shetani kumsikia wala kumwona, na kwa vile hapendi, Bwana Yesu hapendi kumwona shetani na kutesa kwa majini, kwa mapepo na mashetani na mapepo ya kila aina na magonjwa ya kabila zote. Bwana Yesu atakuponya sasa hivi, sasa hivi atakuponya. Ni utathibitisha kwamba mahubiri haya ni ya kweli, neno hili ni la kweli. Mungu anakuwepo kuthibitisha neno lake kwa ishara, miujiza, maajabu. Weka mkono wako pale unapoumwa mara moja. Naomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbele yangu wako wagonjwa hawa, watazamaji hawa, yuko mgonjwa huyu amepagawa pepo, amefungwa na majini, amefungwa na mashetani, amepewa upofu, amepewa uziwi, amepewa kansa, amepewa kisukari, ameharibiwa viungo vya ndani, amepoza mwili wake, ana mateso na maumivu. Kwa jina lako Yesu aliye hai, na kukemea shetani kwa jina la Yesu, magonjwa yote, pepo wote, udhaifu wote, vifungo vyote, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kichwani, toka kifuani, toka ndani ya viungo, toka mwilini humo, kwa jina la Yesu, toka ndani, katika jina la Yesu uwe huru kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, piga kelele, toka nje kwa jina la Yesu. Tembea kiwete, sikia kiziwi, funguliwa uone sasa kwa jina la Yesu. Mwenye ukimwi uwe mzima, mwenye kisukari ufunguliwe, uwe huru kwa jina la Yesu ali hai. Baba, nakushukuru, ponyaji na kutukuza, kuwaponya hawa, kuwaweka huru. Naomba wabariki wote, watunze wote, wahifadhi wote kwa jina lake Yesu, amen. Nakupa namba yangu ya simu mara moja. Namba yangu ya simu 0754 61 098 5, 0754 61 09 85. Waweza kunipigia simu hii na mimi nitakushauri na kukufundisha neno la Mungu la kweli. Sitakufundisha chochote, sitakwambia chochote nje na neno hili la Mungu, wala sihitaji sadaka yako. Kama umepona usilete sadaka kwangu, sitaki. Shukrani yako peleka kule unakoabudu. Kila alichokufanyia Mungu mshukuru pale unapoabudu. Usitume kwangu tafadhali. Mimi siuzi huduma, mimi siuzi jina la Yesu nililopewa. Hapana. Na kutakia baraka na mafanikio. Mungu awe pamoja nawe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Amen. Tutakutana kipindi kijacho. Amen.